Huku idara ya magereza ikiweka mikakati ya kupunguza msongamano gerezani Thika baada ya visa zaidi ya 30 vya kipindupindu kuripotiwa. Na mzozo wa uongozi waendelea kutokota katika chama cha Jubilee, upande wa Kioni ukikemea mrengo wa Kanini Kega. Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia kwenye mtandao wa Facebook ambayo ni TV47 Live moja kwa moja. Rais William Ruto na kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga wametwikwa jukumu la kutatua masuala tata yanayokwamisha mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Haya yamejiri katika kikao cha kwanza cha mazungumzo hayo baada ya wawakilishi wa Kenya Kwanza na Azimio kulemewa kukubaliana kuhusu kuwepo kwa wabunge Adan Keynan na David Pkosing kwa jopo hilo la mazungumzo na mengine nyeti. Hapo anatuarifu mengi zaidi.
Ni katika kikao cha kwanza ambacho kilifungua ukurasa mpya wa mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio. Uongozi wa bunge wa pande hizo mbili ulifanya kikao cha pamoja kutatua masuala tata katika kikao ambacho ni cha uwazi. Kibarua kikiwa ni kuwepo kwa mbunge wa Eldas Adan Keynan wa Jubilee anayepingwa na Azimio na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing anayepingwa na Kenya Kwanza. Suala hili likiachiwa Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga.
Chosen as the leadership of the two coalitions in the houses that for us to resolve this matter and move forward and progress this engagement, we shall be referring these matters to the leadership of our respective coalitions.
We have remained and we remain open ourselves together.
And agreed to engage on the matter further in consultation with the appointing authorities.
Ulikuwa ni mkutano ambao walisema ni wa ukweli na uwazi. Kibarua sasa ni iwapo watakubaliana masuala nyeti ifikapo wiki ijayo. Apol Kamau, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine ya masuala ya siasa ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga ameisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kuendelea kumlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa matatizo yaliyoathiri taifa. Odinga sasa anawataka viongozi wa Kenya Kwanza kujipanga na kuhakikisha wanatimiza ajenda zao kwa Wakenya, hasa haswa ya kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Kinara wa Azimio Raila Odinga anaitaka serikali ya Kenya Kwanza kushughulikia gharama ya juu ya maisha ambayo inawaathiri Wakenya wengi. Aidha, ametaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini kubadilisha sheria ili kuweza kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais katika vituo vya kaunti vya kuhesabia kura.
Ati nikiweka Biblia chini, bei ya unga itatoka 250 itakuwa shilingi 70. Imefanyika. Wanasema tio tulipata hazina tupu, kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza, handshake iliunda serikali gani?
Huku serikali ikizidi kukaza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu na kuongezeka kwa idadi ya watu wanaokunywa pombe, hasa vijana katika Mlima Kenya, wakichangia pakubwa. Kinara wa Azimio Raila Odinga ameitaka serikali kutokamata vijana hao bali kutafuta njia mbadala za kupambana na suala hilo ambalo limekuwa donda sugu.
Uwe wa Mlima Kenya, uwe wa huko Sugoi, uwe wa kila mahali, au nafikiri Sugoi ni kila mtu ameshiba. Wale hawajiwezi wako na shinda kama wewe.
Wewe ulale njaa kwa sababu wewe ni wa UDA. Wewe ukose kufundisha mtoto shule kwa sababu ni wa UDA.
Muungano wa Azimio ulifanya kikao na wakazi wa Murang'a katika kikao ambacho waliangazia kujua changamoto zao kama wanabiashara. Wengi wametoa lalama kuhusu serikali ya Kenya Kwanza juu ya gharama ya juu ya maisha.
Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki 3. Hakuna wakati yote ambaye serikali ya county zilikosa kupata pesa kwa miezi 3.
Katiba ya Kenya inasema ni haki kaunti zipate pesa zao kwa mgao uliopitishwa na seneti na vile vile kwa muda unaofaa.
Flora Limuki, TV47.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tutakuwa tunaangazia taarifa nyingine ambapo mahakama ya mizozo ya vyama vya siasa nchini imeitaka miwili ya chama cha Jubilee inayozozania uongozi wa chama hicho kutatua tofauti zao nje ya mahakama ili kuwafikia suluhu mwafaka. Hata hivyo, uamuzi wa mahakama hiyo umeyaacha makundi ya Jeremiah Kioni na mbunge wa EALA na sintofahamu, kila mmoja akisema kwamba amevuna pakubwa kufuatia uamuzi huo. Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na mbunge wa bunge la Afrika ya Mashariki Kanini Kega sasa wameanzisha mvutano wa kisiasa ambao huenda ukawaacha wafuasi wa chama cha Jubilee na maswali mengi kuliko majibu. Katika mkutano na wanahabari Jumatano, Kanini Kega alidai kuwa mahakama ya mizozo ya vyama vya kisiasa iliamua kuwa yeye ndiye kaimu katibu mkuu wa chama cha Jubilee baada ya Kioni kusimamishwa kazi. Hata hivyo, mrengo wa Kioni wa chama hicho umetoa taarifa ya kupongeza uamuzi wa mahakama hiyo uliotupilia mbali barua ya msajili mkuu wa vyama iliyohalalisha mabadiliko ya uongozi wa chama cha Jubilee.
So ulikuwa umekalia hii na imeondolewa. Si wewe uko kwa hewa? Bas sasa watembelee hewa kwa sababu all the other issues that are contained there are issues that have no effect on this final thing.
Kioni amepata afueni ya muda baada ya mahakama ya migogoro ya vyama vya kisiasa kutupilia mbali uamuzi wa wanachama wa kitaifa NEC wa kumsimamisha kazi pamoja na viongozi wengine wawili wa chama hicho.
But you cannot call the deputy of a secretary general to convene a NEC and to discuss the secretary general.
Mahakama hiyo imewataka viongozi hawa kutatua tofauti zao nje ya mahakama. Viongozi wa muda wakiongozwa na Kanini Kega na mbunge wa Eldas Adan Keynan walichukua uongozi katika makao makuu ya zamani na kuwatimua Kioni pasi na majadiliano.
What is setting these guys into panic, and you need to know, is because they already have disciplinary cases before the dispute teams. That is why they are in a panic, and they then lied to other members of parliament, other members of NEC, who are now getting the truth. That is why yesterday, even after calling many people to the presser, throughout the night, you can actually see many told them, we will go where Uhuru eventually will tell us.
UDA itself is so frustrated because of the many people who are expecting many things, especially the hustlers, that many of them are considering coming to us. And we will accommodate anybody who at this time feels that Jubilee, because of the strength of the Azimio and the leadership of Raila Odinga and Uhuru Kenyatta, we will accommodate anybody who believes in what we do.
Kioni alisimamishwa kazi pamoja na naibu mwenyekiti David Murathe pamoja na mweka hazina wa kitaifa Kagwe Gichohi kutokana na mienendo yao kuhusiana na masuala ya kisiasa ya chama hicho. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunaelekea maeneo mengine, haswa katika kaunti ya Siaya ambapo kaunti ya Siaya imeripoti kisa cha kwanza cha maambukizi ya kipindupindu. Hii ni kufuatia mkurupuko wa maradhi hayo katika kaunti tofauti tofauti, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gilbert Nalwa. Hali sawia imeshuhudiwa katika gereza kuu la Thika katika kaunti ya Kiambu na kupelekea usimamizi wa gereza hilo kuweka mikakati ya kuhamasisha wafungwa kwingine ili kudhibiti maradhi hayo.
Huku mlipuko wa kipindupindu ukiendelea kushuhudiwa nchini, kaunti ya Siaya imerekodi kisa cha kwanza cha maambukizi ya hayo katika kituo cha afya cha Manywanda. Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Siaya, Daktari Martin Odhiambo, serikali ya kaunti imehakikisha kuna wahudumu wa afya ili kukabili vilivyo maambukizi hayo.
There is no cause for alarm because as I speak, our surveillance teams and the management teams are all dispatched to the ground, tracing all the contacts and doing all the required necessary follow-up.
Katika kaunti ya Kiambu, gereza hili la Thika lenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa 500 limejipata taabani katika kukabiliana na maambukizi ya kipindupindu likiwa na wafungwa 1200. Hali hii imepelekea wingi wa maambukizi, jumla ya wafungwa 38 wakiripotiwa kuwa na kipindupindu.
I want to tell the nation that it is contained, that we are okay. We only have 7 inmates who are now in isolation and one who is in hospital.
Well, Thika is a big prison, so we have well above 1,000 inmates in here. And this is a case that we need to be cautious about and very keen about. And that is why you can see me here, because priority is to the welfare of every human being, treat them with dignity and ensure they are able to access basic needs.
Katibu Mkuu Mary Muthoni aliyezuru gereza hilo la Thika alisema kuwa maambukizi hayo hayangefikia kiwango hicho iwapo idadi ya wafungwa katika gereza hilo ingezuiliwa hadi watu 500 na kutofika 1,200 kama ilivyo. Aidha, alisema kuwa wafungwa wengi watafikishwa mahakamani ili kupunguza idadi yao gerezani.
We will move probably some of the prisoners to other stations that are near us, that is Ruiru, the Ziata, to cut the congestion that we are having. We are in conversation with the judiciary, especially the chair of CSO orders, to see whether she can be able to review a few of the cases, to just see that we have reduced the number.
Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Gilbert na.
Na mtazamaji, na tukiangazia masuala ya afya ni kwamba muungano wa madaktari nchini KMPDU sasa unashutumu magavana kwa kile wanachodai kuwa ni kutelekeza sekta ya matibabu katika mipangilio ya ugatuzi. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga, katibu mkuu wa muungano huo Daktari Davji Atellah ameshikilia kuwa madaktari hawatarejea kazini kabla matakwa yao hayajaafikiwa. Kadhalika, Davji amewataka magavana kurejesha huduma za afya chini ya usimamizi wa serikali kuu iwapo serikali zao hazitawajibikia sekta hiyo muhimu.
It is the county governments of these four counties that are on strike, that have not prioritized payment of these workers to facilitate them to go and treat the Kenyans. It is the governor of Vihiga, the governor of Kisumu, the governor of Bomet, and the governor of Nyamira who do not want healthcare workers to reach the hospitals and serve the Kenyans. So immediately they pay, the healthcare workers will be there to offer services. And we want to tell the country and the governors and the government that we are giving a permanent notice for 5th, that they must prioritize the welfare of healthcare workers and pay them salary by 5th of every month so that services can continue uninterrupted in the facilities.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko mtazamaji, ni kwamba maseneta wa Azimio wamewasuta wenzao wa Kenya Kwanza kwa kile wanadai kupitishwa kwa nguvu mswada wa ugavi wa fedha za kaunti ambao unazipa kaunti shilingi bilioni 385 tofauti na shilingi bilioni 407 CRA na kuhakikiwa na kamati ya bajeti na fedha katika bunge la Seneti. Japo kaunti zitapokea shilingi bilioni 15 za katika mwaka wa kifedha mwaka 2023 na mwaka 2024, maseneta hawa wa Azimio wamewasuta maseneta 22 waliopitisha mswada huo kwa kile wanasisitiza ni kuhujumu ugatuzi kinyume na jinsi inastahili kuwa kwa seneti. Waliopitisha mswada huo wanatetea serikali kwa kile wanasema kwamba haina fedha za kutosha kutoa mgao wa shilingi bilioni 407 kwa kaunti.
Kwa sababu wenye kuleta haya mabadiliko kwenye mswada huo ni wana Kenya Kwanza wenyewe, kwa sababu utajua kwamba kamati ya bajeti na fedha ndani ya Senate iko kwa mikono ya Kenya Kwanza. Sasa sisi tulikuwa tayari kupiga kura kwamba pesa ambazo zinaenda kwenye kaunti ziwe ni shilingi bilioni 407. Lakini ambacho kimetufedhehesha na kutishtua ni kwamba wakati wa kupiga kura hawa maseneta ambao mmetajiwa hawa, wengine kaunti zao zina shida zaidi ya hata Nairobi. Inawezekanaje wewe uwe seneta wa pahali ambapo hawana maji, hawana shule, hawana barabara, lakini wakati ambapo unapata fursa ya kuongeza mgao wa fedha ambazo zinaenda kwa kaunti yako, wewe unachagua kufuata msimamo wa mrengo wako na kunyima kaunti yako fedha? Nataka wakazi wa hizi kaunti wajue kwamba maseneta wao wamewasaliti hii leo, ya kwamba shilingi bilioni 22 ambazo zingekuwa zaidi ya kuongeza hospitali kule kaunti ya Kericho, hospitali kule katika kaunti ya Samburu na kaunti zinginezo zenye hizo shida, wamekataa fedha hizi. Na tunataka tuwasihi wananchi katika kaunti hizi wawaulize kwamba fedha hizi lazima hawa maseneta wawaonyeshe. Kwa hivyo majina haya, hii tunaita list of shame. List of shame. Senator wa Wajir Abbas, Senator wa Garissa Haji, Senator wa Isiolo Dulo, Senator wa Nandi Samson Cherargei, Cheruiyot Aaron wa Kericho, Mohamed Chute wa Marsabit, David Wakoli Wafula wa Bungoma, James Lomenen wa Turkana, Joe Nyutu wa Murang'a, Kamau Githuku wa Lamu, Karungo Thang'wa Paul wa Kiambu, Kathuri Murungi wa Meru, Keroche Tabitha wa Nakuru, Boni Khalwale wa Kakamega, William Cheptumo wa Baringo, Stephen Lelegwe wa Samburu, Jackson Mandago wa Uasin Gishu, John Methu wa Nyandarua, Mundigi Alexander wa Embu, Recha Julius Murgor wa West Pokot, Sigei Hillary wa Bomet, Wamatinga Wahome wa Nyeri. Hawa ndio wasaliti wa ugatuzi nchini Kenya.
Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba raia mmoja mwekezaji wa kigeni kutoka nchini China amefika mahakamani kumshtaki aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo na wanasiasa wengine kwa kumlaghai shilingi milioni 300. Mwekezaji huyo kwa jina Monthida Rashi anataka arejeshewe pesa zake ambazo anasema kwamba zilitolewa kwa akaunti yake ya benki bila idhini yake. Kwenye malalamishi yake kotini, Monthida anadai kwamba Kabogo alipokea shilingi milioni 130. Mama huyo vilevile ameishtaki benki ya Eco kwa kuruhusu pesa hiyo kutolewa. Wahusika wameagizwa kufika mahakamani mwezi Mei kwa maagizo zaidi.
Now, funds are released. Even with those orders being in place, funds are released when orders are in place. Like, for example, when at EcoBank, the funds that are held there are not in excess of 13 million US dollars. When the firm of Rene and Company Advocates obtains an order for funds, for money to be drawn from that account, despite that freezing order, funds are drawn. So it's actually a situation whereby monies are frozen so that when they are required, they are withdrawn. So it's a conflicting state of affairs.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba magari mawili ya usafiri wa umma eneo la Naivasha katika kaunti ya Nakuru yamenaswa na polisi kwa tuhuma za kuwakubali wanafunzi kuning'inia na hivyo basi kuweka maisha yao hatarini pamoja na visa vya kutatiza. Huyu hapa Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
Nje ya duka hili la jumla asubuhi ya leo baada ya wanafunzi kuelekea manyumbani kwa likizo baada ya muhula wa kwanza. Matatu kadhaa zenye mziki wa juu zikifika hapa, huku wengi wanaonekana kuwa wanafunzi wa shule za upili waliofunga shule kwa likizo wakionekana kuning'inia katika matatu hizo na kuweka maisha yao hatarini.
Mbona mtaki kuweka gospel songs hapo? Mnaweka muziki yote, wanafunzi wanakuwa wanajaa hapa.
Si ndio kuwapeleka nyumbani?
Kwa kuwapeleka nyumbani ndio unaona wanafunzi wanakufa kwa barabara kwa sababu you are not taking care of that one. Hiyo si stage, hapa si stage.
Wengine hata wakionekana kuzua rabsha na kutiana makonde.
Hapa si stage, ni kweli. Lakini wanafunzi walikuwa watembee, tumewatoa shule, wametembea wengine jamaa watoke, wabebe watu. Lakini hawa watu wanaenda bado shida.
Ni hali iliyozua hofu miongoni mwa wakaazi, wazazi na hata maafisa wa usalama waliofika hapa na kunasa magari haya mawili na kukokotwa hadi katika kituo cha polisi cha Naivasha.
Officers, upon receiving this information, rushed to the scene and managed to impound these two matatus. One was from Gilgil area and another one from Nakuru route. Now, these students, some are girls, some are boys, with a very dangerous behavior. They were riding dangerously, hanging outside the matatu, posing great danger to themselves.
Akizungumza kwa njia ya simu, OCPD wa Naivasha Benjamin Boen alithibitisha kunaswa huko, huku akitoa mwito kwa wazazi kuwachukua wana wao shuleni badala ya kuwakabidhi nauli.
To the parents, I'm appealing to them that they shouldn't overcommit themselves. They should find some time to pick their children from the school gates for the safety of these children. If you are not able, you can send Kalwepe Guardian to ferry your children to destination safely.
Madereva husika sasa wanatazamiwa kufikishwa kotini Jumanne ijayo. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Na asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kwa siku ya sita mapigano makali nchini Sudani yanaendelea huku jaribio la pili la kusitisha vita hivi dhidi ya makundi mawili ya kijeshi ikifeli. Jumatano, mamia ya wakazi katika mji wa Khartoum ambao umeathirika pakubwa na vita hivi walionekana wakikimbilia eneo hilo kuelekea maeneo salama. Moja kati ya kundi linalozozania uongozi wa Sudan lilikuwa limekubali wito wa kusitisha vita kwa saa 24 kufuatia wito wa kuwaruhusu wananchi kuondoka eneo la vita, ila vita hivi vingali vinaendelea.
Milipuko inaendelea kusikika katikati mwa jiji kubwa la Sudan, Khartoum. Wanaume, wanawake na watoto wanaoishi katika jiji hili ambalo sasa vita vya wanajeshi vimetawala kwa zaidi ya siku 5 kufikia jana, sasa wanalitoroka wakielekea maeneo ya mbali, maeneo ambayo usalama wao utahakikishwa. Mapigano haya kati ya vikundi viwili vya wanajeshi, kundi moja likiongozwa na mkuu wa wanajeshi Burhan dhidi ya lingine kiongozi wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo, vinakabiliana kufuatia mvutano wa mpango wa RSF kujiunga na jeshi la kawaida.
Vita bado inaendelea, watu wanapigana. Hata leo asubuhi kuna watu wameuawa tu mbele yetu, walipigwa na risasi. Hali sio nzuri, kuna watu wenye wanatoroka. Jana watu walikuwa wanajaribu kuelezwa, watu wanatoroka tu. Chakula hakuna, sasa watu inabidi watoke tu, kwa sababu watu hawawezi vumilia njaa na hakuna chakula, watu wanapigana.
Katika mitaa kadhaa ya Khartoum, maduka yamefungwa na kila shughuli ya kiuchumi imesimama. Siku ya Jumatano, wito kutoka kwa viongozi wa Umoja wa Mataifa wa Afrika, AU, IGAD na Umoja wa Mataifa UN umewarai wanajeshi wa kusitisha malumbano na amani kupatikana kati yao. Rais William Ruto ambaye ni miongoni mwa viongozi, akizungumza na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, waliweka makubaliano ya kukomeshwa kwa uhasama na kuruhusu wanadiplomasia wa amani kufika Sudan, ila juhudi za kurejesha amani Sudan zinaendelea kukumbwa na mawimbi ambapo makabiliano zaidi yanashuhudiwa jijini Khartoum.
Ceasefire, honestly, we're in doubt about it as citizens, because I've spoken to a lot of people about it, and no one really feels that they'll really keep up their ends of the bargain, both sides. As soon as it happened, as soon as 6 o'clock came, I've witnessed